Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazo taraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard Sabo Machine Blue Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na ajenda la Mtita Unisex Salon, hani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Zana mkabala na polisi, kota za polisi, lakini pia maeneo ya Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia maeneo ya kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Na ofa zinaendelea hivi sasa kuelekea kwenye mtoko wa Pasaka na mtoko wa Idi. Saluni za kike unaweza kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, lakini pia kubodrei nywele zako kuonekana kuwa smart zaidi ni shilingi 3,000 tu. Kuosha na kuseti shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Saluni za kiume unakwenda kunyolewa mtindo wote unahitaji wewe wa kisasa zaidi kwa shilingi 2,000 tu. Unaweza kuweka ya magic black wave kwa gharama ya shilingi 2,000. Kuosha ni bure kabisa. Fika tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe ili kuweza kujipatia huduma bora zaidi. Sasa zimebaki siku 4 kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans, mabingwa wa Tanzania akiweza kumkaribisha Masandawana Bafana Bafana kutoka Afrika Kusini, na hii si nyingine ni Mamelodi Sundowns ambao wanatua kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuvana na Young Africans mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona hivi sasa mechi ambayo imetolewa macho kwelikweli, masikio ya wadau wa soka wameweza kutegesha kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila siku yanazuka mapya, kila siku yanatokea mapya kuhusiana na mchezo huu. Young Africans bado wanaendelea na hamasa yao kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuhamasisha mashabiki na wanachama Young Africans kuweza kujitokeza kwa wingi uwanjani, japo mzunguko ni bure kabisa. Sasa mwana Yanga, unasubiri nini wewe kwenda kuweza kutengeneza au kuweka rekodi ukiona Young Africans itakavyokwenda kupambana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Hii leo tumeshuhudia matukio mbalimbali. Mchambuzi kutoka Afrika Kusini alifanya kipindi na Mamelodi Sundowns TV kuweza kuzungumza namna gani ambavyo anawafahamu Young Africans na kuelekea katika mchezo huu. Aliweza kuwatahadharisha Mamelodi kwamba Young Africans kama ilishakwisha kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi itashindwa vipi kuweza kufika kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo anaifahamu, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo Mamelodi wasiweze kuichukulia poa Young Africans kama ameingiliwa ubaridi hivi Mamelodi, lakini bado mambo mapya yanazidi kuweza kujitokeza kwa wingi. Hii leo pia Mamelodi Sundowns kupitia wachezaji wake wameweza kuwaomba sapoti mashabiki au mashabiki wao au wadau wa soka kutoka hapa nchini Tanzania. Wameweza kutuma ujumbe wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Wachezaji wa Mamelodi Sundowns Dennis Onyango na Khuliso Mudau, lakini na Rivaldo Coetzee wameomba mashabiki wao ambao ni Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya mechi yao dhidi ya Yanga ili kuwapa motisha kuelekea katika mchezo huo. Mdau ameweza kuandika, ameweza kuzungumza kwamba tunaomba mashabiki wetu wa Tanzania waje kutupa sapoti dhidi ya Young Africans. Sapoti yenu itatupa nguvu ya kupambana. Asante. Lakini pia Rivaldo ameweza kuzungumza, mashabiki wa Mamelodi ambao mpo Tanzania, tunaomba mjitokeze kutupa sapoti tutakapocheza na Yanga hapo Tanzania. Lakini pia Onyango ameweza kuzungumza, mambo vipi wa Tanzania, tuna shauku kubwa ya kukutana na mashabiki wetu tutakapocheza na Yanga kwenye mechi ya CAF Champions League dhidi ya Young Africans. Tunaona comments zenu na tweets nyingi, tukutane Tanzania. Wameweza kuzungumza hivyo wachezaji wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanaomba mashabiki wao ambao wako nchini Tanzania kuweza kujitokeza kwa wingi nao kwenda kuwapa support. Na kwa taarifa ambazo nimezipata baada ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa nchini Afrika Kusini, kesho mapema watakwea pipa moja kwa moja mpaka Tanzania. Kwa hiyo hivi sasa wako wanajiandaa na safari ya kuja nchini Tanzania kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuvaana na Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa namna ambavyo umeona wachezaji wa Mamelodi Sundowns kuweza kuandika ujumbe wao au kuweza kuomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi. Inatengeneza tafsiri gani? Nao wanahitaji mashabiki au tayari Mamelodi Sundowns washakwisha kuingia ubaridi, wanaihofia Young Africans kwa namna moja ama namna nyingine? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, itakuwa ni vyema zaidi kwa wewe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machinable Computer. Nilikuwa hapa kuweza kuzungumza michezo na kupatia story mbalimbali ambazo zina trend hususan katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Nikukumbushe basi chimbo ni moja tu kama unahitaji kuweza kupendeza ni J&R Mtita Unisex Saluni. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam. Hivi sasa na kupatia habari njema kwa namna ambavyo wanatoa ofa kuelekea kwenye mtoko wa Pasaka, lakini pia mtoko wa Idi. Saluni za kike, simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kubodrei nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania, lakini pia kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 za Kitanzania. Huduma zingine zinapatikana kusuka mitindo yote, unaenda kupata huduma pale pale ofisini J&R Mtita Unisex Salon. Lakini pia saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wote ambao unahitaji wa kisasa kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini pia unaweza kuweka wave magic black kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi ni wewe kuweza kuwahi kufika kwenye tawi lolote lile ambalo wewe upo karibu nawe. Cha msingi tembea katika ukurasa wa Instagram @official General Mtita _unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, Tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.